Amen. Kwa hiyo tunaona kwamba nyakati nyingi shetani anakuwa anakushambulia kulingana na level yako ya maarifa. Kuna mashambulizi anakuwa hawezi kushambulia akiona una maarifa ya juu, kwa sababu kitu kibaya kuhusu shetani ni kwamba akikujaribu kwa uongo, akikushindwa kwa uongo, anakuja kujaribu kwa ukweli.
Yeah.
Kama Biblia inasema kwamba malaika wa giza anaweza kuwapia kama malaika wa nuru.
Mhm.
Kitu ambacho Wakristo wanakuwa wanawekewa mtego mwingi na shetani kinafanya Wakristo wanapata shida mwendo wa wokovu ni kwamba saizi Mkristo anategemea kwamba shetani akija atakujaribu kwa uongo tena. Hiyo ni proof kwamba shetani amekuzidi dimension tayari. Kama mpaka saizi bado unaamini kwamba shetani anakujaribu kwa uongo, means uko mbali na Roho Mtakatifu. Hivi unajua kwamba shetani alimjaribu Yesu kwa ukweli?
Mm.
Hakuna jaribio ambalo shetani alimpa.